Haya, sasa haya baada ya darasa hii tumesema inafuata ni maswala. Maswala haya yanakuja kutokana na hayo masomo ambayo mmeyasoma. Takuja kutokana na hayo masomo ambayo mmeyasoma, tulab wa talibati almadaris wa halaqat tahfidhi duwaru alinsania. Masala yanahusu wanafunzi wote kwa ujumla, wanaume na wanawake, na halaka zote kuhifadhi. Maswala haya yatawahusu wanadamu wote. Aswalu alawwal, swali la kwanza, akmil ma yali, kamilisha yafuatayo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami baada Ramadhana, funga iliyokuwa bora baada ya Ramadhani, funga iliyokuwa bora baada ya Ramadhani. Alafu kuna pahala pa kujaza hapo, wanasema dash dash, hiyo ni funga gani iliyo bora baada ya Ramadhani? Naam,
شهر الله المحرم.
shahrullahi almuharram, afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah unaitwa Muharram. Hiyo ndio. Na nyingine, afdalu siyami baada Ramadhan. Haya, wa afdalu salati baada alfaridhati salatu, wa afdalu sala, na bora ya sala baada alfaridhati, baada ya fardhi, salatu, sala gani hiyo? Salatu llaili, salatu llaili. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Swala namba 1. Ba suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume aliulizwa an saumi yaumi Arafa, kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Faqala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiya, nasamehewa mwaka uliopita na ujao. Wasuila an saumi yaumi Ashura, akaulizwa vile vile kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa fungo 4 Muharram, ambao ni mwaka wa mwanzo wa Kiislamu. Faqala, akasema vipi?
يكفر السنة الماضية.
Yukaffiru as-sanata al-madhiya. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in baqitu ila qabili, ikiwa nitabaki mimi mwaka ujao, la asumanna, nitafunga. La asumanna tasi, nitafunga na mwezi 9. Rawahu Muslim. Min fadhaili shahri llahi almuharram, katika fadhila shahri llahi almuharram, wa mwezi wa Allah wa Muharram, anna fihi yaumun, kwamba katika mwezi huo kuna siku, alafu kuna dash alladhi hasala fihi nasrun mubin, ambayo imepatikana nusra iliyokuwa wazi wazi li ahli al-imani, kwa watu wenye imani. Anna fihi yaumun, ndani yake kuna siku. Siku gani hiyo? Anna fihi yaumun, kwamba ndani yake kuna siku. Yaumu Ashura, siku ya Ashura, alladhi hasala fihi nasrun, ambayo imepatikana nusra mubin iliyo wazi wazi li ahli al-imani, kwa watu wa imani. Haithu naja fihi, katika hali ambayo Allah amemwokoa fihi, katika siku hiyo amemwokoa katika siku hiyo dash dash. Kamwokoa nani?
موسى عليه السلام وقومه.
Tayeb, naja fihi Musa alayhi salatu wassalam wa qaumahu, amemwokoa Nabii Musa na watu wake. Wa aghraqa dash, wa aghraqa Firauna wa qaumahu, amemgharikisha Firaun na watu wake. Fahuwa yaumun lahu fadilatun adhima, kwa hivyo ni siku yenye fadhila kubwa sana. Qala Abdullah, qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie na baba yake, ma raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, sijapata kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yaumin, anajitahidi kufunga siku ambayo fadhilahu, kutafuta fadhila zake, ala ghairihi, kuliko siku nyingine, illa hadha alyauma, isipokuwa siku hii. Yauma, siku gani? Yauma Ashura.
siku ya Ashura. Aswalu thani, swali la pili, za alamata sahiha, eka alama sahihi, yani right, amama al-ibarati sahiha, mbele ya ibara ilikuja sahihi. Ibara ambazo zinasoma nyingine ni sahihi, nyingine zina makosa. Kwa hivyo ile ilikuwa sahihi eka alama ya right, wa alamatu ghairu sahiha, na alama ambayo sio sahihi, yani ya zero hiyo, amama al-ibarati al-khata, mbele ya ibara ambayo ni makosa. Kwa hivyo iliyokuwa ni sahihi, kinyanyua mkono utasema sahiha. Ikiwa ambayo ni khata utasema khata. Ukisoma ibara ni khata utasema khata. Ukisoma ibara ambayo ni sahihi utasema sahihi. Nimesema hivi ili kitabu usikichore. Kitabu usikichore, au unaweza ukaandika kwa kalamu, kwa penseli, yani ukitaka akija kisoma mwenzako anaweza akasoma vizuri yale majibu, ukawa unaandika kwa penseli ili naweza ikafutika. Somo ya Ashura, funga ya Ashura kana wajiban, ilikuwa ni wajibu. Funga ya Ashura hapo mwanzo ilikuwa ni wajibu kufunga Ashura fi awal al-amri, mwanzo wa hili jambo kwamba ilikuwa ni fardhi, ni wajibu. Baada hijra nabii sallallahu, baada ya hijra ya Mtume sallallahu ila al-Madina, kwenda kule Madina, ilikuwa funga ya Ashura ni wajibu kufunga. Anajua nini mkono ni sahihi au khata? Na sahihi. Namba mbili, ba lama furidha Ramadhanu, ilipofaradhishwa Ramadhani fi sanati thania, katika mwaka wa pili min alhijra, hijiria, mwaka wa pili hijiria, nusikha wujubu saumi Ashura, ilifutwa uwajibu wa funga ya Ashura, ilifutwa ule wajibu wake. Wabakia ala istihbabi, ikabakia kwamba ni mustahabu kufunga Ashura, ikawa sasa wajibu ni kufunga Ramadhani. Ibara hii ni sahihi au sio sahihi? Atahu almuradu min alistihbabi siyami tasua, makusudio kwamba inapendezeshwa kufunga siku ile ya 9 maashura pamoja na siku ile ya 10. Makusudio yake muwafaqatu liyahudi, ni kuwafikiana na Mayahudi fi iktisarihim ala al-ashir, kwamba wao wanafunga siku ya 10 tu. Kwa hivyo kwa ajili ya kuwafikiana nao ndio tukaambiwa tufunge 9 na 10. Ibara hii ni sahihi au si sahihi? Sahihi. Kwa nini sahihi? Almuradu min alistihbabi, muradi kwamba inapendeza siyami tasua, kufunga siku ya 9 mala ashir na 10, muradi wake muwafaqata alyahudi, ni kuwafikiana na Mayahudi fiktisarihim, katika kule wao kwamba wamefupishika, wao wamefupishika ala al-ashir, kwamba wao wanafunga ile 10 tu. Kwa hivyo kwa ajili kwa muafaka twende nao pamoja, muafaka kwamba sisi tufunge 9 na 10. Ni sahihi ibara? Sio sahihi? Naam, hata ibara hata, kwa sababu sio muafaka, ni mukhalafa. Tunafunga 9 na 10 ili kwenda kinyume nao, sio kuwafikiana nao. Sawa, tunaenda kinyume nao, sio kuwafikiana nao. Sisi tufikiane nao, wao wanafunga 10, sisi twende kinyume nao tufunge 9 na 10. Kwa makusudio yake sio muafaka, bali ni mukhalafa. Na mswala mwingine na babaisha, ukisoma pengine unaenda chuo kikuu unasoma, mwalimu anataja neno moja tu, anaandika kalama hu, kataba kalama hu, akwambia aina yarjiu dhamiri, Yaani ile swala moja pengine unapata maksi 20. Na ile swala moja ndogo tu lakini maksi 20. Na mwingine utapewa kubwa kabisa maksi 5. Lakini unapaswa dogo tu maksi 20. Anakwambia tu hii dhamiri inarudi wapi? Sasa wewe utababaika sana. Utababaika sana. Alafu umeweka maksi 20 pale. Swala ile, kwa hivyo utajaza ukurasa pale, kumbe unatakiwa ujibu kidogo tu. Kwa hivyo sikiliza uzuri swala. Harasu Nabii sallallahu au hirsu Nabii sallallahu ala naf'i ummatihi haithu shara lahum amalan yasira, pupa la Mtume sallallahu juu ya kuleta manufaa katika umati wake katika hali ambayo amewekea amali nyepesi, amali ndogo kabisa, bujurin mudhaafa adhima, kwa ujira ambao unaongeza kubwa sana, ujira mkubwa sana. Fasiyamu yaumi tasua, funga ya yaumu tasua, siku ya 9 ile, yukafiru Allahu bihi sanata almadhiya, Allah husamehe dhambi ya mwaka uliopita. Funga ya Tasua, sahihi au ghairu sahihi? Na khata, kwa sababu sio funga ya Tasua bali ni funga ya Ashura. Aswalu thalith, swala la tatu, udhkur ma yataji yafuatayo. Adadu ashhuri lhurum, idadi ya miezi mitukufu. Wa ma hiya, na ni ipi? Idadi ya miezi mitukufu na ni ipi? Nani atahitaji miezi mitukufu na ni ipi? Naam, itaje.
Hija,
Dhulhijja,
Qa'da,
Dhulqaada,
Rajab,
Rajab
Muharram.
na Muharram. Kwa hivyo hii minne hii ndio miezi mitukufu: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Hiyo ndio miezi mitukufu ambayo imetajwa katika Qur'ani. Na iddatu shuhuri inda Allahi 12 shahran kitabillah yawma khalaqa Allahu samawati yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Katika hiyo kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi minne ambayo ni mitukufu ikatajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu ambayo ni sahihi. Na zamana kad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kwa hivyo akaitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaitaja thalathu mutawaliyati wa wahid fardun, mitatu imefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, wa wahid fard, na mmoja kwa peke yake, Rajab Mudhar, ambao ni Rajab, kabila la Mudhar walikuwa wanautukuza. Hivyo ikatajwa alhikmatu min sawmi yaumi Ashura, hikma ya funga ya Ashura. Nini hikma yake? Hikmatu min sawmi yaumi Ashura, hikma ya funga ya Ashura, nini hikma yake? Naam,
الفرح بنصر الله والمؤمنين حيث نجى الله فيه موسى وقومه.
naam, naam. Kwa hivyo nasru ni ile nusura ambayo imepatikana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa Nabii Musa na watu wake na ameangamizwa Firaun na watu wake. Kwa hivyo siku ile watu wanafunga kwa ajili ya shukuru lillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hikma yake. Maratibu siyami Ashura, daraja ya funga ya Ashura. Wabayin afdaluha, wabayin afdalaha, na bainisha iliyokuwa bora. Ina daraja hii funga ya Ashura, unafunga hivi, unafunga hivi, unafunga hivi, lakini bora zaidi ni hii. Ina daraja zake kama tulivyosoma katika kitabu. Nani anakumbuka maratib siyami Ashura? Nani anakumbuka? Naam,
Tatu,
naam,
funga siku kabla yake
Kufunga siku kabla yake, yani 9 na 10, na siku baada yake ambayo ni 10 na 11.
Funga 9 na 10,
Kufunga 9 na 10, 9 na 10 sio hiyo,
kuipokea kufunga 9, 10 na 11,
kufunga 9, 10 na 11 ambayo unaunganisha
9 na 10,
na kufunga 9,
10
9 na 10 kushaitaja, ndio hiyo yaumun wa baada,
kuipokesha.
kuipokesha, kufunga peke yake. Bora zaidi ni ipi?
Kuna zaidi kwenye kitabu nasema kufunga siku kabla yake na siku baada yake,
Lakini kwa mujibu wa ukiangalia sheria ilivyo,
funga 9 na 10.
kwa mujibu wa sheria ilivyo ni kufunga 9 na 10, na sio ile aliyetia nguvu mwenye kitabu, sio ile aliyetia nguvu mwenye kitabu kwamba siku kabla yake na siku baada yake, lakini ni kufunga 9 na 10. Ndio ilokuja in baqitu ila qabil la asumanna tasi. Aswalu rabi, ikhtar al-ijabata sahiha min baini al-awqas, chagua jawabu iliyokuwa sahihi katika hayo yaliyomo kwenye in bracket hiyo, kausi hiyo, upinde. Yustahabu lilmar'i, inapendeza kwa mtu anayasuma lyauma, afunge siku athamini ya 8, atasi ya 9, alhadi ashara 11, ma alashir pamoja na 10. Inapendeza ni ipi? Yustahabu lilmar'i an yasuma alyawm, inapendeza kwa mtu kufunga siku athamin ya 8, atasi ya 9, alhadi ashara 11, ma alashir pamoja na 10. Siku gani?
9 10.
Tasi ma alashir, tasi ma alashir. Tayeb. Yukrahu, inachukiza, yajuzu, inajuzu, yustahabu, inapendezeshwa, ifradu Ashura bisiyami, kuifunga peke yake Ashura inapendeza kuifunga peke yake. Je, yukrahu, yajuzu, yustahabu? Nachagua moja hapo. Ifradu Ashura, kuifunga Ashura bisiyami, katika funga. Je, yukrahu au yajuzu au yustahabu? Aha, swali. Aha. Yajuzu. Yajuzu ifradu Ashura bisiyami. Yajuzu ifradu Ashura bisiyami. Tayeb, shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah almuharram, ahadu ashhur, ni mmoja katika miezi alhijiria ambayo ni hijiria, alhurum, alhurum tukufu, kullu ma sabaqa, au ni miezi yote ya ile ambayo imepita. Kwa hivyo shahrullah almuharram ahadu alashhur, ni mmoja katika miezi alhurum, ni mmoja katika miezi mitukufu. Shahrullah almuharram ahadu ashhuri alhurum, ni mmoja katika miezi mitukufu. Haya, kitabu al-Khatima, mwisho wa kitabu, wa khitama, na mwisho wa kitabu. Alaina naghtanima hadhihi al-ayami, juu yetu wanapupa na kupata faida katika masiku haya. Wanuamiruha, na tuyaimarishe, bima yardu Allah, wa yale yanayomridhisha Allah azza wa jalla, linanala rahmati, ili tupate rehema zake, linanala rahmatahu, ili tupate rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yahtaju minna ila himmatin aliya, na haya yanahitajia kwetu tuwe na himma ya juu, wa niyatin sadiqa, na tuwe na nia ya kweli kabisa. Wa idha raa Allahu azza wa jalla min abdihi sidqa niyya, Allah akimuona mja wake ana nia nzuri, ana nia ya kweli, Wawasala ilaihi min alabdi amalan salih, na mwanadamu huyo kawa na matendo mema aliyofanya. Akhadha biyadihi ilaihi, Allah atamchukua kwa mkono wake. Wa atana bihi ashadda min inayati alabi ashafiqi, na Allah atamrehemu mja wake kwa uzuri kabisa kama mapenzi ya baba kwa mwanawe, biwaladihi, kwa mwanawe, mapenzi yenye huruma. Kama Allah atampa mja wake mapenzi kama vile baba au zaidi ya hivyo, sababu Allah arhamu biibadihi min al-ummi biwaladiha, Allah ana pole kwa mja wake kuliko baba alivyokuwa na mzazi alivyokuwa na upole kwa mwanawe. Fadabbara lahu al-umur, Allah atampangia mambo yake. Wa aslaha lahu al-ahwali, atamtengenezea hali yake. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, man arada al-akhirata, na yote yule ambaye anayetaka akhera, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia jitihada kwa matendo yake, akaifanyia jitihada kwa matendo yake, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, basi hao juhudi yao itakuwa ni yenye kushukuriwa. Allah tamlipa mtu kwa juhudi yake. Nasallallahu azza wa jalla, namuomba Allah ayuinana ala islahi anfusina, atusaidie juu ya kuzitengeneza nafsi zetu, mujahadatiha, na kupigana nazo, linahsula ala alhidayati tamma, ili tupate uongofu wenye ukamilifu, kama jaa fi wa'dihi ta'ala, kama ilivyokuja katika ahadi yake Allah, walladhina jahadu fina, na wale wanaopigana katika upande wetu, wakapigana wakajitahidi katika dini yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha lamal muhsinin, na hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kufanya mema. Wa yarzuqana sidqa, na tunamuomba Allah turuzuku kweli, wal ikhlas, na ikhlasi fil qawli wal amal, katika kauli na matendo. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, na yeye Allah anatutosha na ni bora wa kutegemea. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hivyo kitabu kimekamilika.